Nani anaweza? Nani? Onyesha tu ameendaje baba? Ameendaje baba yetu? Alwala waone kama walivyoendesha hapa. Inatosha. Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Vigelegele vingi kwa
Zamani ulikuwa unajibebea huyu wewe, alafu wewe leo bado unataka kuzuia hivyo hivyo. Sasa biashara gani? Kiti cha nini? Kiti. Unaleta kiti cha nini? Thomas Ng'ande kutoka Mgodechi. Hii ni madhabahu inaitwa HOMINA. Ni madhabahu ya uponyaji, ya kukombolewa na kufunguliwa. Dawa pekee iliyoko mahali hapa ni neno la Mungu. Inaitwa upendo, unyenyekevu na uvumilivu. Daktari wake mkuu ni Yesu Kristo Mnazareti aliye hai. Naamini ametenda yaliyo makuu kwenye hii familia. Karibu, naomba mjitambulishe.
Hosana watumishi wa Mungu. Mkombozi amekuja. Hosana. Mkombozi amekuja.
Jitambulishe sasa kwa utulivu. Wewe tulia tu.
Hosana, Hosana tumishi wa Mungu. Mkombozi amekuja. Hosana.
Jitambulishe majina yako.
Mimi naitwa Thomas Ng'ande. Mimi Kutoka Mgodechi.
kutoka wapi? Kutoka Mgodechi. Thomas Ng'ande kutoka Mgodechi. Mbele yako hii ni madhabahu. Naamini uko tayari kwa ajili ya kumshuhudia Mungu kwa matendo makuu aliyokutendea. Inaonekana mara ya kwanza ulikuja kwenye hii madhabahu ukahudumiwa ukiwa na tatizo la kupoza na HIV.
Ndio. Ndio.
Tunaposema kupoza manake ulikuwa utembei, ulikuwa mazingira ambayo ni ya kushikiliwa au kubebwa.
Ndio. Ndio.
Hebu tuambie, mahangaiko hayo umeenda nayo kwa muda gani?
Kwa kweli tarehe sijahesabu siku zilikuwa ngapi, lakini kutembea nilikuwa nashindwa. Lakini kutembea nilikuwa nashindwa, nimekaa hadi kama wiki mbili hivi. Nikaona baadaye sasa inakuwa ngumu. Unaona? Ndo nikaomba kwa mke wangu kuomba nirudi, maana nilikuwa nyumbani, nilikuwa kule mashambani kule. Akanikokota, basi tukawa tunarudi. Ndio tukarudi hadi sasa.
Kwa hiyo kwa huo muda ulikuwa hali yako sio nzuri. Hebu hamishia kwa mama, ongee mama. Mama, hebu tuambie hali yenu ilikuwaje katika mahangaiko yenu kwa huo muda?
Hali yetu sisi ilikuwa mbaya, kwa sababu alidondoka tarehe 6 mwezi wa 7,
Tarehe 6 mwezi wa 7 akawa amedondoka.
akawa hajitambui.
Mwaka gani?
Ni mwaka jana, akawa hajitambui, ni mtu wa kumwanika nje na kumpeleka ndani.
Mwaka jana.
Yaani yeye macho yake ya mayafumbi, mdomo umeenda mashavuni, ni mtu wa kutoa tu mate, yaani sio mtu wa kukaa umkalishe kwenye kiti, hawezi. Kumlisha umlishe, ugali anaokula ni watu wanne peke, yaani ugali wa watu wanne ndio anakula yeye, na ukiendelea kumpa ashibi.
Hebu tulia kwanza wewe. Hebu tulia. Yaani mgonjwa kwenye hiyo hali, lakini alikuwa anakula.
Anakula sana, yaani ugali
Kwa chakula cha watu wanne alikuwa anapiga peke yake.
peke yake.
Lakini ni mgonjwa.
Mgonjwa
Aiyo, haleluya hiyo. Hey, tumezoea wagonjwa hawali chakula bwana.
alikuwa anakula, yaani huwezi kuta anatapika, hamna, ni kula tu.
Amina. Sasa hebu tuambie mahangaiko sasa ya hiyo hali toka imempata, mlihangaika wapi na wapi?
Unaenda mkoani, madokta walipima, wakasema sasa tunashangaa kwa sababu inaonekana ndio kweli ana HIV, lakini CD4 zake zipo juu, hazina uwezo wa kumfanya awe hivyo. Ikabidi kila dokta apime, wa mifupa apime, wa akili apime, wa moyo apime, ikaonekana hana ugonjwa. Sasa anaumwa nini?
Kwa walivyokuta ni HIV lakini CD4 ziko juu, wakati ni tofauti na huu ugonjwa asili yake.
Tofauti ndio mtu, lakini anaumwa. Wakawa wanashangaa sasa imetokana na nini? Na akasema kwamba sisi hatuna dawa ya kumpa huyu mgonjwa, rudi naye nyumbani.
Ukaweza kurudi naye nyumbani.
Ndio
Baada ya kurudi nyumbani kiliendelea nini?
kuna ndugu yake mwingine akayamchukua akaanza kumhudumia huko. Walivyoenda kwa mganga akaambiwa
Walipotoka hospitalini wakahamia sasa kwa mganga wa kienyeji.
Tukaja kwanza hapa,
Mlivyokuja hapa ikawaje?
tukafika tu nyumbani siku hiyo tukashangaa tu ameenda kwa mganga.
Yaani mlivyokuja hapa akaombewa, mkarudi nyumbani, wao wakaenda kwa mganga.
Kufika kule akaambiwaje mke wake yule anaomba
Aha, yani wao wakaona wakasema mganga anasema yule mke wake ana maombi sana.
hatutaweza kuingia pale, mkamshawishi mke wake,
Kwa mganga akawashauri familia wamshawishi mke wake naye akubali
naye akubali kuingia kwenye hilo kundi.
kwenye hilo kundi la waganga kwa sababu ana maombi makubwa sana.
Ndio
Ikawaje sasa kwako, ulikubali au hukukubali?
mimi sasa kuja pale kai na jinsi nikashangaa tu, nimesema hivi, haya sasa tutafanyaje?
Wakakuteka sasa.
Ndio akaniteka, nguvu ikaisha.
Nguvu ikaisha.
Ndio
Ikaendelea nini na huyo mganga?
mganga akawepo huko mkoa mwingine, akatumia kwa njia ya simu.
Kwa kana mhudumia kwa njia ya simu.
Ndio
Maendeleo yakawaje katika hiyo huduma ya huyo mganga wa kienyeji?
usiku ikifika saa 8 halali, yani vile vile tu kula sana, na kwa mfano haja kubwa kwa wiki mara mbili mara moja, lakini ni mavi ya ng'ombe. Ndio
Lakini ikaonekana mafanikio hakuna.
akawa hamna, kwa sababu usiku halali. Ikifika saa 8 hivi anaanza kutaja kazi anazozifanya, mimi nachoka. Wakati haongei mchana, lakini usiku ndo anaongea.
Sasa baada ya huyo mganga wa kienyeji kushindwa kumhudumia, je, mlienda kwa mganga mwingine au mlichukua hatua gani?
Hatukwenda.
Mkafanyeje sasa?
Siku moja huyo mganga nikanipigia simu kaniambiaje, mdogo wangu kazana sana kuomba Mungu.
Mganga anasema kwa nini?
Nikaanza sijui, nikaanza kusema sasa kama mganga tuombe Mungu inakuwaje? Wakati mimi nikita nimejikuta nimeshaasi. Sisikize starter na kaa tu kimya, redio sifungulii. Sikia pia yake tukafungulia redio. Huyu naye ambaye naye anafahamu kasa ha kwa Mwansasu yupo.
Yaani mgonjwa sasa akastuka naye tena sasa. Aliposikiliza redio akasema huyu mtume Mwansasu kumbe yupo. Baada ya hapo kikatokea nini?
Akasema hivi, ehe, hizi dawa tutupe chooni, kesho tuende kwa Mwansasu.
Zile dawa za waganga zile za kienyeji.
Ndio.
Yeye mwenyewe mgonjwa akaamua.
Yeye mwenyewe mgonjwa.
Baada ya kuzitupa ikawaje?
Mimi nikasema ehe, kama umeamua mwenyewe, kwa hiyo tutupe.
Tukatupa tukaja hapa. Tulipofika hapa kuombewa tu tuombea, ukatusema ukatuombea, tukaombea tukanani.
Aliwasema
Ndio. Sasa tulipofika nyumbani ile wiki ilikuwa ndo akasema kila Ijumaa mfungo, Jumamosi na Jumapili.
mkaingia kwenye hiyo mifungo.
Tukaingia kwenye mfungo.
Baada ya hiyo mifungo, maendeleo ya mgonjwa yakaweje baada ya maombi sasa?
Ndio akaendelea vizuri usiku saa ile siku tumefunga siku ya kwanza, siku ya pili yake Jumamosi, nje watu wanafagia usiku saa 7 wanafagia. Tukasema ngoja tuchukue ule moto madhabahu ya HOMINA tuwarushie,
Kwa nyinyi mkiwa ndani na maombi yenu katika ule mfungo, nje kuna watu wanafagia fagia.
wanafagia. Tukachukua ule upanga ule na ule moto madhabahu ya HOMINA, tukasema tunawarushia, tunavunja viuno. Ni kweli Mungu sio mwanadamu. Jamani, walivunjika viuno.
Walivunjika viuno.
Ndio.
Haleluya! Haleluya! Mlionaje viuno vimevunjika sasa?
Wakaenda kwa ndugu yetu mmoja akamwambia hivi, hivi pale kwa Thomas nimeweka nini? Yule akabaki anashangaa tumeweka nini? Akasema jamani, mimi nilikuwa natafuta dawa. Yule akamwambia mimi dawa, unatafuta dawa ya nini? Akasema kama hujaweka vitu ngoja niondoke. Aliondoka kaja mwingine ndo akamwambia hivi, alienda pale usiku kavunjika kiuno.
Na mnawafahamu wanaovunjika viuno.
Sasa tuwafahamu.
Haleluya! Lakini baada ya kuombewa, baada ya kutupa zile dawa, mkafika kwenye madhabahu ya HOMINA mara ya pili, mkapata maombi na mkashauriwa na mtume, mkaenda kufunga, mkaendelea na maombi. Kuanzia hapo mgonjwa akanaendelea vizuri.
Akaendelea vizuri, analala vizuri. Yaani hata kama vitu vinakuja tunaviona kabisa, tukikemea vinaacha. Ndio kwamba ni Mungu kweli anaga upendeleo.
Haleluya! Haleluya! Kwa hadi leo mgonjwa anaonekana anatembea yeye.
Sasa anatembea.
Naamini Mungu ametenda yaliyo makuu. Haleluya!
Amina.
Haleluya! Watu wa Mungu, mgonjwa huyo hali yake haikuwa nzuri. Unasikia? Lakini adui wa mtu, adui wa mtu, kama mlivyosikia hospitalini wanapima haieleweki, wanasema ni HIV lakini CD4 ziko juu, haiwezekani mtu akawa amezidiwa katika hali kama hii.
Wa nyumbani mwake.
Lakini tunashangaa mgonjwa anaumwa sana lakini anakula sana. Yote hiyo ni neema tu, kwa sababu tayari ni shetani ambaye alikuwa ndani mwake, lakini kwa kupitia madhabahu ya HOMINA mgonjwa mwenyewe aliamua kwa hiari yake kushiriki kwenye hii madhabahu, amepokea uponyaji. Haleluya! Haleluya! Leo mnayemuona yuko hivi, mnaweza mkaona kama ni kitu cha kawaida. Mama, Mungu akutie nguvu.
Amina. Licha hivyo kitu kingine kwa nasema, yaani kengele itakayogonga pale mtaani, unajua atakuwa Thomas.
Ni wachache sana.
Kengele
Amekufa.
maana ndio ni mgonjwa, kile kingine kigongo utasikia
Kwa kila kengele kigonga tu pale kijijini wanajua ni Thomas.
unasema ni Thomas.
Lakini Thomas huyu anasema Hosana. Haleluya. Hebu mpe maiki aseme Hosana Thomas. Thomas, sema Hosana.
Hosana,
Sema tena Thomas.
Hosana.
Haleluya. Mama Thomas, unawaambia nini walioko mbele ya hii madhabahu?
Amen. Mnachotaka kuambia hivi, kwa Mungu hakuna lisilowezekana. Kila kitu kiamini tu kwake linawezekana, na kikubwa amua kutoka moyoni.
Haleluya. Haleluya. Mama Thomas anapitia vita moja kubwa sana. Unajua ni mtumishi ambaye tunaye toka chumba kile kule. Mnasikia? Mara anakatishwa tamaa sikanyage mara hapa. Ndio maana anasema mtume alikuwa anamsema sema. Lakini mtume bila kusema sema, manake Mungu asingekaribia kwenye nyumba yake. Aliyekuwa na kusema sema ni Mungu, sio mtume. Haleluya. Haleluya. Dawa pekee ni hiyo mifungo mama, sawa, na maombi ndani ya nyumba.
Amina. Amen.
Hao ambao walikuwa wanafagia fagia waliovunjika viuno hamtawaona tena. Haleluya. Geuka Thomas. Geuka, mtumishi wa Mungu. Takatifu, takatifu, mtakatifu ishiye juu mbinguni. Iliyopo kwenye hii madhabahu, upendo, unyenyekevu na uvumilivu. Naamini Mungu ametenda yaliyo makuu. Daktari pekee ni Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Dietrich, karibu jitambulishe.
Hosana watumishi wa Mungu. Hosana watumishi wa Mungu. Kwa majina naitwa Dietrich Cosmas Mwigulu, natoka Mji Mwema.
Unatoka Mji Mwema.
Amina.
Karibu sana. Mara hapa kuna shuhuda unapenda kumshuhudia Mungu kwa matendo makuu aliyoyatenda kwenye maisha yako.
Amina.
Umesema umehangaika muda mrefu na roho ya magonjwa yalikusumbua, ambacho ni kifua, kichwa. Hebu tuambie kuhusu kifua ndani ya haya magonjwa, ni muda gani umehangaika nayo?
Kuhusu kifua ni kutoka mwaka 97.
Toka mwaka 97 ulikuwa unasumbuliwa na kifua, ikawaje?
Ndio. Kwa mara ya kwanza tulijaribu kwenda kwa waganga. Waganga wakasema kuna vitu ambavyo nimerushiwa.
Waganga wa kienyeji, mtamkage vizuri, waganga wako wengi.
Waganga wa kienyeji
Ehe, wakasema kuna vitu umefanyaje?
nimerushiwa.
Ikawaje
Wakasema inabidi tuvitoe.
hivyo vitu?
Huyo alikuwa ni mganga mmoja. Akanipa dawa lakini kukawa hakuna matokeo yote mazuri. Nilienda kama waganga watatu. Au waganga wengine wakasema huyu anateseka lakini kumuua hawatamuweza, maana huyu inaonekana mizimu ya kwao ni mkali sana.
Huyo mganga mwingine huyo, lakini hivyo vitu havikutolewa na huyo mwingine.
Ndio. Havikuweza kutolewa.
Ikawaje huyo wa mwisho?
Huyo wa mwisho akasema sasa huyu hatuwezi kumpa dawa yoyote. Sasa mama kawa naye amechanganyikiwa mtoto, maana mimi nasema kifua kinanisumbua sana. Nikaenda hospitalini kupiga x-ray, wanasema kifua hakina shida. Nilipiga x-ray mara tatu. Wakasema kifua hakina shida. Basi ikabidi niache tu. Maana kwa waganga ikawa imeshindikana, basi ikabidi niende tu kukaa.
Huo mwaka 97 wote huo.
Ndio mpaka 98 mpaka 99.
Kwa ukawa unaendelea kutumia dawa za kawaida za hospitali.
Ndio.
Au hospitalini walisema nini zaidi?
Hospitalini walisema kifua hakina shida yoyote.
Walisema kifua hakina shida yoyote, lakini dawa ulipewa.
Ndio. Ndio.
Je, ziliweza kukusaidia?
Hapana.
Hapana.
Ndio.
Ikaonekana tena ulikuwa na usumbufu wa kichwa, kwamba hiki kichwa na chenyewe kimekusumbua.
Ndio.
Hebu tuambie ni muda gani?
Kichwa nacho kilianza mwaka 97.
97 hiyo hiyo.
Ndio, lakini sasa kilikuwa kinauma, unaweza kukaa miaka miwili au mwaka mmoja kinarudia. Yaani kikianza kuuma kichwa hata kazi ufanye. Alafu ukisema uombe maji mwagie kichwani unatoka kama nani mvuke.
Yaani kichwa kilikuwa kinauma kwa kiwango hicho, yani
Ndio.
kinachemka.
Kinachemka, yani ufanye kazi, yani wewe kama kutoka nje uwezi, ukilala umelala.
Kilikuwa kinakusumbua kwa muda gani sasa? Kila mwezi au kwa muda upi?
Yaani unaweza kikaja kikauma alafu kikakata ghafla ukawa mzima, alafu baada ya miaka kama miwili au mmoja kinarudia tena.
Kwa toka mwaka 97 umehangaika sana na hicho kichwa.
Ndio.
Ikawaje, wapi na wapi?
Hapo baada ya kuhangaika sana 2010 na 2098 kutoka 97 mpaka 98 ikaonekana mimi ni kichaa pale kijijini.
Yaani kaonekana wewe ni kichaa sasa kuhusu hicho kichwa hicho.
Ndio. Ndio ikaonekana yani watu wananishika mara huku mara huku.
Kwa hiyo kikianza kichwa ulikuwa unashikiliwa hata kushikiliwa sasa.
Ndio maana yani hapo yani ni vita kubwa sana. Sasa mimi sijielewi, wao wanasema bwana mbona tulikuwa tunakushika unasumbua. Alafu nikawa nimekonda sana.
Kwa hiyo kikianza kuumwa hicho kichwa kilikuwa kinakaa muda gani au maumivu yake?
Yaani kwa mfano nikianza kuumwa kama leo unaweza kaa siku mbili tatu. Hiyo ni homa ya maana yani ya kufa kabisa. Alafu nikiomba chakula yani nakula kidogo tu basi.
Kwa hiyo hospitalini ulivyoenda wakasema nini?
Hospitalini kwa mara ya kwanza walinipeleka Kibena. Kibena pale napo wakasema huyu hapa sasa tutampa dawa gani? Maana mimi siumwi ila ni Sasa ni kama wao wakasema mtu amechanganyikiwa, kwa hiyo tutampa dawa gani? Kwa hiyo labda huyu mtu bwana anakunywa pombe hapana, anavuta bangi hapana. Sasa kwa kuna kakangu mkubwa akawa amekuja, akawa amepigiwa simu kwa mdogo wako huko amechanganyikiwa. Kumuuliza mama, mama naye analia, haelewi nini. Ila mama akamwambia bwana, labda tu uende kwa babu yake ukamuulize. Kaka akasema hapana, kwa hiyo nipeleke Mbeya hospitali. Hospitali ya vichaa pale mimi nimekaa na nimekuta vichaa wengi wazee yani ambao hawajiwezi. Na mimi nikawekwa mle.
Hebu tulia hapo hapo Mbeya.
Ndio Mbeya rufaa pale mimi nimekaa.
Na umekaa kwa muda gani hapo kwenye hospitali?
Pale nimekaa mwaka 98, sijui ni miezi mingapi hapo na 2098 na 99. Ila kwa ndio ukiona brother nimezidiwa sana nasumbua, unashangaa mimi niko hospitalini pale.
Ulikuwa unapelekwa kwa hiyo hali. Wanakufunga kama kichaa.
Ndio. Lakini baadaye kaka kahangaika akasema sasa huyu ngoja niende kwa babu. Babu yangu mdogo. Maana babangu mimi, babu yangu mkubwa ameshafariki. Alikwenda kwa babu akachukua na mzee mmoja ndugu yetu kule kijijini, wakaenda kwa waganga. Kufika
Ako yule babu mdogo akaamua kuwapeleka kwa waganga sasa.
kakangu mimi alienda kumfuata kinguvu. Baada ya kuona mimi sasa niko rufaa kule afu hali haibadiliki. Kawachukua babu na huyo mzee wa kijijini, blaza akawapeleka kwa waganga kwa gharama zake hiyo blaza. Kufika kwa mganga, mganga akamwambia nyinyi wazee vipi?
Okay.
Akasema, akawauliza nyinyi hamuelewi mtoto anaumwa nini huyu? Akamwambia afu wewe unaonekana mbona ni babu yake mdogo, mbona haya mambo unayajua wote nyinyi mnayajua, kwa nini mnaacha mtoto yule anateseka alafu mnataka kumuua?
Kwa mganga anasema wewe kuhusu yule babu mdogo yule kwamba yeye amehusika na hii hali.
Ndiyo kuhusu mimi. Ndiyo naelewa, afu yeye amekaa kimya.
Akasemaje babu mdogo?
Babu akasema mimi sielewi. Akasema hapana, hamuelewi kweli nyinyi. Akawahoja kwanza, aliwatukana sana, afu hata hela hakuchukua ya kuagulia zile wanazosema. Akasema sasa muende mkamalize matatizo, afu mrudi hapa, hata hela yenu sichukui.
Kwa mlivyorudi matatizo yakaendaje? Waliyamaliza au hawakuyamaliza?
Walielekeza na ile mganga wakarudi kijijini sasa. Kaka hapo anazidi kupoteza hela kusafirisha mpaka kijijini, kufika kule mimi niko rufaa. Sasa nilipopata nafuu nimepona, nimerudi nyumbani, ikaonekana wale wachawi na ndugu zangu mimi walikusanyika polini. Sielewi walifanya nini ndio mimi kupata nafuu rufaa ndio kurudi nyumbani.
Okay, ulivyorudi nyumbani, je, hali yako ya hicho kichwa iliendeleaje?
Hali iliendelea pale pale. Ila sema ndio, ila kuwa kuruka tena kichaa hiyo kitu haikuwa haitokei.
Iliendelea vile vile tena? Aha, kwa kwenye ukichaa ikawa imesimama, lakini yale maumivu ya kichwa yakawa yanaendelea kwa ule wakati unavyoendelea.
Ndio. Ndio yakawa yanaendelea.
Okay. Kwa waganga kuendelea tena na hiyo hali,
Kwa waganga toka huo mwaka 98 na 99 sikuendelea. Maana niliona kule hakuna faida yoyote ambayo nilipata.
hebu tuambie ulifikafikaje kwenye madhabahu ya HOMINA?
Kwenye madhabahu ya HOMINA nilikuwa nasikiliza redio, ilikuwa 2020, nikasikia kuna niliposikiliza yale mahubiri na nilipoangalia familia ya kwetu sisi kule, nikaona hii hapa inanifaa mimi. Nilikuja mwezi wa 8 kipindi cha mpenyo.
Kipindi cha mpenyo mwezi wa 8 mwaka gani huo?
Ndio. 2020.
2020.
Ndio. Nilipofika hapa wakanifanyia huduma, lakini matatizo yakawa pale, vita ndio ilipoongezeka katika ulimwengu wa roho.
Okay.
Pale ilikuwa ina vita kali sana. Kwa hiyo nikawa naendelea kusali kuabudu hapa mpaka kipindi cha nyuma kile mtume ukawa unaniombea hapa, narudi hivyo hivyo naendelea na ibada. Lakini
Lakini hali ya kichwa iliendelea baada ya kuombewa.
bado mahali pale hamna, haikuendelea.
Kwa kichwa hali ikawa imekwisha
Ikawa imekwisha, ikawa imerudi tena mwezi wa 7 huu mwaka huu.
mwaka huu. Ikawaje tena?
Hiyo hali ilirudi, ilikuwa saa 10 jioni. Nikawa nimefanya kazi vizuri tu, nimetoka kazini nimerudi nyumbani. Kufika nyumbani ikawa jioni saa 10 nikaona kuna yaani mwili hauna nguvu ghafla. Nikawa najisikia baridi. Kueleza moto moto umekolea ni mwingi, lakini mimi natetemeka na nimevaa na masweta.
Kwa toka 2020 ikaja imerudia huu mwaka huu sasa mwezi wa 7.
Ndio.
Hadi leo unapoongea hali yako ikoje?
Kwa leo nimepona kabisa.
Haleluya. Haleluya. Naamini wiki iliyopita wakati anafunguliwa hapa kuhusu ardhi, nadhani aliongea huyo baba mdogo. Alisema mimi ni baba mdogo, lakini alikuweko babu mwingine mkubwa ambaye yeye alikufa miaka mingi, walikuwa wameshirikiana wakiweka ukichaa kwenye huo mwili, lakini kwa nguvu ya ardhi na jina lake Yesu Kristo aliamua kuondoa hicho kichaa wiki iliyopita. Haleluya. Haleluya. Unajisikiaje Dietrich?
Najisikia vizuri, ila Namshukuru Mungu, hata siku ya Jumatano kabla sijafika Alhamisi ibadani hapa, kuna vita kubwa sana katika ulimwengu wa roho ambayo ilikuwepo kwangu. Ile vita yani nilikuwa nimetoka sehemu, kukawa kuna ndugu yangu mmoja, mtoto wa dadangu, akawa amevuka mto fulani. Ule mto ni mkubwa, nilipofika mimi pale ukawa umewekwa tu mabanzi kwenye ulimwengu wa roho, kadaraja, yaani kama mabanzi ili uvuke ule mto.
Kwenye ulimwengu wa roho hapo.
Ni mto mkubwa sana. Nilipofika mimi pale nikaona kale mabanzi yamewekwa ili ya kuvuka. Sasa wenzangu naona huko ng'ambo. Lakini nilipokaribia mimi nivuke, nikakuta kuna maji yanazidi kuongezeka. Kwa hiyo mabanzi yananesa, yaani kale kadaraja ulikoweka. Ninapozidi kuendelea kukaa pale, maji ndio yanazidi kuwa mengi zaidi, ni kama gharika hivi, yaani yana mawimbi kabisa.
Unavyokaribia wewe, ikawaje sasa kwenye kuvuka?
Nikarudi nyuma.
Ukarudi nyuma.
Ndio.
Ikawa mwisho ukastuka.
Ikawa mwisho ndio nikaona sitoka.
Lakini ulipofika kwenye ibada wakaongea wote.
Amen.
Haleluya. Kuna gharama yote uliitumia katika mahangaiko yako ilifika kiwango gani? Kiasi gani?
Kwa pesa kwangu toka hiyo 97 na 98 ili 100,000 haikuweza kufika.
Hata 100,000 haikufika.
Ndio.
Unawaambia nini walioko mbele yako?
Walioko mbele yangu naambia kuwa Mungu yupo mahali hapa. Kwa muda ambao mimi nimeteseka, kwanza kabla mimi kuteseka kuna watu wawili wamekufa. Yaani itakuwa nife mimi, kuna watu wawili wamekufa nyuma yangu mimi. Kwa hiyo namshukuru Mungu wa madhabahu ya HOMINA na mtume wa Mungu ambaye yupo katika madhabahu hii. Hii madhabahu ni ya Mungu, sio zile ambazo tumezitoka sisi huko. Tunahangaika huku na huku, lakini hii madhabahu ina Mungu. Kinachotakiwa ni kuamini na kumuomba Mungu kila wakati.
Haleluya. Binti, maisha yako yako kwenye madhabahu hii. Umesikia ndugu yangu?
Amen.
Mungu amesema nikwambie maisha yako yako hapa.
Amen.
Kwa vita ulionayo na kitu ulichokibeba, Mungu wa mara hapa usimwache. Ni ushauri tu.
Amen.
Ni ushauri tu. Hii vita ukisimama katika njia hiyo, kuna mambo makubwa utayaona kwenye familia yako. Haleluya. Geuka. Asante Jehova, asante Masia. Naamini Mungu wa Israeli, wewe ndiye uliyetenda yaliyo makuu.
Kwenye ajira, kwenye ndoa, kwenye ndoa, kwenye ndoa, kwenye ndoa. Hadi leo nanena moto wa Roho Mtakatifu, moto, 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 moto huo, moto huo, moto huo, moto huo, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu unashuka, unashuka, unashuka. Hili ndo agano jipya, hili ndo agano jipya, hili ndo agano jipya. Ardhi inanena, ardhi inanena kwenye agano jipya. Ardhi inanena, ardhi inanena, ardhi inanena, ardhi inanena, ardhi inanena mizimu kwenye kwa nini uzai? Kwa nini uzai? Mizimu pande wa baba, pande wa mama, pande wa baba, waguzi, roho waguzi, roho waguzi. Leo ni mwisho, leo ni mwisho, leo ni mwisho. Bibi yako ni mganga, bibi yako ni mganga, bibi yako ni mganga, bibi yako ni mganga, anaiachilia roho yako leo. Nafsi inaachiliwa hiyo, nafsi hiyo kana kwako leo, nafsi inaachiliwa. Yesu anaonekana leo, Yesu anaonekana, Yesu anaonekana, Yesu anashuka, Yesu anashuka, Yesu anashuka, Yesu anashuka, Yesu anashuka, Yesu anashuka, Yesu anashuka huyo, Yesu anashuka huyo, Yesu anashuka kwako ulipo, Yesu anashuka, Yesu anashuka. Ongeza imani, ongeza imani, ongeza imani, ongeza imani. Jesus, Yesu Kristo Mnazareti aliye hai, Yesu Kristo nasa miaka mingi.
Hiyo ni mizimu yamekutesa miaka mingi, yamekutesa miaka mingi kwa ajili ya ndoa, kwa ajili ya ndoa. Hiyo, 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 hiyo inakuachilia leo, hiyo roho inakuachilia, inaondoka. Roho Mtakatifu, omba imani, omba imani, omba imani, omba imani, watu wa Mungu, omba imani, omba, omba imani, omba imani. Malaika anafanya kazi, malaika anazunguka, malaika anazunguka operation, malaika wa Mungu. Nawaomba leo mjifunue. Mimi ni mtumwa wenu Yesu Kristo, Roho wa kweli wa Mungu aliyemfufua Kristo. Nauomba moto wako, nauomba moto wako. Jifunue Roho Mtakatifu, jifunue Roho Mtakatifu. Kwa nini hawazai? Wamekanyaga madhabahu yako hii muda mrefu. Kwa nini wengine wanapokea? Kafunue, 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 kafunue. Nani aliyehusika? Nani aliyehusika? Nani aliyehusika? Udongo unanena, ardhi inanena, ardhi inanena, ardhi inanena, ardhi inanena. Nani aliyemweka makaburini? Nani aliyemweka makaburini? Nani aliyemweka makaburini? Nani aliyemweka kaburini? Huyo, huyo, huyo anatoka sasa kaburini, huyo, huyo anatoka kaburini, huyo anatoka kaburini, huyo, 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 roho yake inaachiliwa, nafsi yake inaachiliwa. Na nafsi yako wanaiachilia sasa, wanaiachilia kwa njia ya picha, wanaiachilia kwa njia ya picha, wanaiachilia, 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 wanaiachilia. Nafsi yako iko kuzimu, nafsi yako, nafsi yako, nafsi yako iko kuzimu, nafsi yako iko kuzimu. Naiamuru, naiamuru na Yesu Kristo kaburini nafunguka, wanakuachilia, wanaachilia nafsi yako hiyo, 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 hiyo. Hilo ni gereza, hilo ni gereza, gereza la kuzimu hilo, gereza la maisha, gereza la ndoa, gereza la maisha, gereza hilo zai huyo, gereza la ndoa, gereza la ndoa anafunguliwa hao kwenye gereza la ndoa, gereza la ndoa linaachilia, gereza la ndoa, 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 naamuru gereza la ndoa, lango lake, lango la gereza la ndoa, lango la gereza la ndoa linafunguka, lango la gereza la ndoa linafunguka. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, roho ya mauti, roho ya mauti, roho ya mauti uliyotengenezewa, anavirikisha jiwe, roho ya mauti, roho ya mauti, roho ya mauti, roho ya mauti hiyo, roho ya mauti, roho ya mauti, roho ya mauti, roho ya mauti, aga, aga, huyo, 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 roho ya mauti hiyo, hiyo roho ya mauti, huyo, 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 roho ya mauti hiyo. Yesu anakuja, anatoka Yesu. Yesu anakuja kuchukua mzigo aliobeba. Yesu anakuja kuchukua mzigo. Anakuja kuchukua mzigo. Ongeza imani. Ongeza imani. Ongeza imani. Kwa nini hazai huyo? Kwa nini huyo hazai? Kwa nini huyo hazai? Kwa nini huyo hazai? Roho ya ugumba, ardhi. Na amekanyaga hii madhabahu. Ardhi. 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 Kwa nini hazai? Nataka kusikia sauti. Ninachora chini, nataka kusikia sauti. Yesu aliandika chini. Aliandika chini. Aliandika chini, Mafarisayo wakasikia sauti. Masadukayo wakasikia sauti. Miungu, mizimu! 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 Achilia tumbo la uzazi hilo. Achilia tumbo la uzazi linafunguliwa. Linafunguliwa hilo. Hilo, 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 hilo linafunguliwa tumbo la uzazi hilo. Tumbo la uzazi hilo. Hilo
Unajua Yesu alijitoa kwa kafara kwa ajili ya kwetu. Je, sisi? Muulize jirani yako, umejitoa kwa kafara kweli? Kwa ajili ya kupambana na miungu na mizimu na mila na desturi? Anasemaje? Amejitoa? Eh? Amejitoa. Yesu alijitoa kweli. Ni gharama wokovu. Sifikiri ni wengi wanaishia njiani nini? Ni gharama. Haleluya. Yesu Kristo ni kafara. Na hii kafara tosha. Usipoitumia ipasavyo kuisha. Hao waganga wanapoza poza. Wanapoza tu. Nasisitiza imani. Kimwamini Yesu kwani Kristo kutokana na majibu, wala hatalipa deni. Wala hutachaguliwa wewe. Hutachaguliwa wewe.
Ndiyo.
Kwamba leo ni mwisho, nimekataa, kafara imetolewa, ambaye ni Yesu, huo uchawi akapewa mwingine.
Sawa.
Mume wako leo yuko wapi?
Wakati tunaondoka nyumbani tumeondoka wote, akasema anapitia kijiweni, alikuwa amempigia simu. Sasa nashangaa hajafika.
Unajua watu wacheza sana Yesu. Watu wanaenda kanisani wanapitia vijiweni. Unajua watu bwana. Mnaona watu msipokuwa serious. Yaani siku ya kwenda kwenye ibada unapitia vijiweni. Hatari. Hatari sana. Tena ni hatari sana. Kama mwanangu, haya kataa kabisa kwenye maombi yako hiyo hali. Lazima tuwe wavumilivu. Sawa? Ehe. Wito wa uvumilivu ndio ujumbe wetu wa leo. Wito wa uvumilivu ndio ujumbe wetu wa leo. Wito wa uvumilivu. Waibrania 10 anzia 19.
Nitasoma. Basi ndugu, kwa kuwa tuna ujasiri wa kupaingia patakatifu kwa damu ya Yesu.
Basi ndugu, kwa kuwa tuna ujasiri wa kupaingia patakatifu kwa damu ya Yesu. Tumia sana damu ya Yesu kwenye maisha yako. Na pale msalabani kilichokuwa kinatafutwa ni damu ya Yesu, sio damu ya Mwansasu, sio damu ya wanyama, damu ya Yesu. Kule mbinguni kile kikao kilikaliwa kusudi, ilikuwa inatafutwa damu ya Yesu. Manake faida ya ile damu inaokoa, inaponya, inawisha. Zaidi ya miaka 2000 tunashindwa kutumia damu ya Yesu kwa sababu hatuna imani. Na kuomba uongeze imani. Ukijawa na imani ya kuwa Yesu ndo Kristo, Yesu ndo Masia, Yesu ni mwana wa Mungu, kwamba kweli pale msalabani alisulubiwa na akafa, ile damu iliyomwagika mara pale ni ya thamani. Kwa upendo wake Mungu alimtoa mwana wake wa pekee kwa ajili ya kwetu sisi. Kwa nini tunashindwa kutumia damu ya Yesu? Na kwa nini tukitamka damu ya Yesu inanena mema alafu bado tuna vifungo? Ni kwa nini? Yeye alitolewa kama kafara. Ni vita.
Hivyo ungeambiwa wewe ndio tunahitaji damu yako uende pale msalabani, ungekubali wewe? Kama tu kujitoa kwenye hii kazi wewe kama wewe huwezi. Basi ndugu, kwa kuwa tuna ujasiri wa kupaingia patakatifu kwa damu ya nani? Ya Yesu. Patakatifu. Maanake unapomwendea Mungu hawezi kumaliza matatizo yako, shida zako. Tamka, mwendee Mungu kwa matamko ya damu ya nani? Ya Yesu. Ndio yenye mamlaka, ndio yenye kibali. Mungu anatambua damu ya nani? Ya Yesu. Uvumilivu katikati yake. Manake neno uvumilivu linahitajika kwa imani, na ndio silaha na ndio nguzo na ndio kanuni pekee ya damu ya Yesu. Endelea.
20. Njia ile aliyotuanzia iliyo mpya.
Njia ile aliyotuanzia iliyo mpya. Najua hatuna agano lingine, na Mungu kusudi alikuwa anatengeneza agano. Alikuwa anatengeneza agano, mkataba kati ya mtu na Mungu, kati ya wanadamu na Mungu. Bila damu wala ili agano lisingetimia. Ndio maana nasema kusudi kubwa pale msalabani, kilichokuwa kinatafutwa ni nini? Ni damu. Ni namna gani damu ya Yesu ina thamani? Kwa nini tunashindwa kuitumia? Kwa nini tunashindwa kuitumia? Watu hadi leo wokovu hawautaki. Hadi leo watu wanataka kukaa kwenye agano la kale. Manake watu leo wanataka kumtafuta Mungu kwa kupitia matambiko, kwa kupitia kuchinja wanyama. Hadi leo hii watu wako kwenye agano la kale, agano jipya hawalitaki. Tuondoke huko, na pia tulishaondoka. Tulishaondoka. Yesu ndo Mungu. Kama malaika tu wenyewe hawana damu, lakini wakati wanaambiwa muende, damu inatakiwa kule, walijiuliza sana, na wengine walikimbia. Lakini kusudi kubwa la hili andiko linataka kufundishwa, tuache mila na desturi. Huu ni wakati mwingine. Yesu anataka kufanya kitu katikati yetu. Ndio maana unaona watu wanang'ang'ania tu kubatiza maji mengi, sijui kufanya, yaani maneno ya ajabu ajabu tu. Naomba leo narudia tena. Ule ubatizo wa Yohana ni wa agano la kale. Nimepewa ufunuo niwaambie, atakayebisha abishe. Mimi ni mtume. Lakini atakayekubali kwa imani kwamba lile lilikuwa ni agano la kale, agano jipya ni damu pale msalabani kwa ubatizo wa Roho Mtakatifu na moto, hakika utavuka. Sasa wewe kalinganishe, ng'ang'ania ubatizo wa maji mengi wa Yohana, alafu kataa huu ubatizo unaoletwa kwa hii damu ya Yesu Kristo. Au kubali damu ya Yesu uachane na Yohana. Ni wepi watakuwa na majibu? Leo nawaambia ule ubatizo ni wa agano la kale. Unajua Yohana amesogezwa tu na ule ubatizo, kwa amesogezwa tu. Agano Jipya lilianza siku ile Yesu amekata roho mara pale. Ameenda kuzimu, amenyang'anya funguo na mamlaka, amefufuka. Ndio mkataba. Jamani, si ndio maana ya agano jipya? Au agano maana yake?
Makubaliano ya Mungu na Yesu walikubaliana kufanya nini? Sasa Yesu alipozaliwa kabla hajafa kuna damu ilimwagika?
Hapana.
Kwa hiyo ilikuwa ni nini sasa? Najua watu wengi sana watabisha. Unajua injili zina mazoea. Katibu mwenyewe hapa anashangaa ameshika hata hivi. Sasa mtume wangu hivi. Mimi ndio hivi hivi nimeambiwa nikwambie. Nimeambiwa niwaambie. Unasikia? Ndio maana injili mnayoiona hii. Hii ni hadithi, ni historia. Sasa angalia historia ilianzia wapi. Ndio maana leo hakuna matokeo. Ndio maana leo hadi watu wanaenda kutambika, wanachinja wanyama. Huku wanabatizwa na maji mengi. Maana bado wako kwenye agano
La kale.
Naomba muamini ule ubatizo wa Yohana huku umeandikwa tu. Unasikia? Ni maandishi tu. Ni maandishi. Hivi baada ya siku ya Pentekoste kuna sehemu mliona Yohana alienda kabatiza?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Kwa nini hapana? Mwinjilisti sana. Kwa nini?
Kwa sababu ilikuwa imeshatimia ahadi ya Baba ya ubatizo wa Roho Mtakatifu na moto.
Kwa hiyo Yohana alikuwa agano Alikuwa agano Semeni ili watu wasikie.
La kale. La kale. Alikuwa agano la kale.